Taarifa kwamba sikusema nilichozungumza na rais ni umbea. Na unapoona kiongozi mwandamizi kama kweli amesema, mimi sijasikia, lakini kama kweli amesema nitashangaa sana, kwa sababu nimezungumza na rais, tumezungumza na vyombo vya habari, nimeleta taarifa kamati kuu, kamati kuu imepeleka taarifa kwa baraza kuu, baraza kuu lina wajumbe 500 kutoka mikoa yote na wilaya zote, wamekubaliana tuingie kwenye maridhiano. Akisema hajui kilichozungumzwa wala hakuwa na taarifa ni umbea moja. Lakini pili, mimi nikiwa gerezani, rais alikwenda Brussels, makao makuu ya Umoja wa Ulaya, na akiwa Brussels alikutana na makamu wangu Mheshimiwa Lissu, wakazungumza na Lissu akamtaka rais azungumze na Chadema, kuna mambo ya muondoe mwenyekiti gerezani na nini na nini, alizungumza. Sasa yeye kuzungumza na rais ilikuwa haki, lakini mwenyekiti wake kuzungumza na rais imekuwa ni noma, it's not proper. Lakini zaidi ya hayo, nimezungumza na rais. Mimi ni mwenyekiti wa chama, yaani nikitaka kuzungumza na rais wa taifa ni lazima niite mkutano mkuu, wajumbe wote kutoka kila jimbo, nizungumze kuomba kibali cha kuzungumza na rais? Hapana. Na katiba ya chama imenipa mimi mamlaka ya kuwa kiunganishi kati ya chama na serikali. Ni majukumu ya mwenyekiti kwa mujibu wa katiba ya chama, na mimi ndo msemaji mkuu wa chama. Hatuwezi kuwa na wasemaji wa chama 10. Lazima kiongozi mkuu ndo ambaye anashika flag na ndo akuwa msemaji mkuu wa chama. Sasa tulizungumza, tukaliweka wazi, likafikishwa kwenye chama. Hayo madai ya mtu mwingine anazungumza pembeni, hayo mumuulize yeye, anaweza akapa ufafanuzi zaidi. Anayetaka kuniona ni rais wa nchi, ambaye huko nyuma kabla sijaenda mimi gerezani, sisi kama chama, kamati kuu ya chama tulikaa tukakubaliana tutafute fursa ya kuzungumza na rais. Tukamwandikia rais barua kabla sijaenda gerezani, akakubali. Baada tu ya kuchukua madaraka akakubali tutaonana. Na jambo hilo tuliliomba mara kadhaa wakati wa utawala Magufuli. Magufuli alikataa kabisa kukutana na sisi. Akaingia rais mpya akasema okay, niko tayari kukutana na ninyi. Kabla hatujakutana nikaishia gerezani. Sasa natoka gerezani, rais alisema okay, nataka tukutane tuanze mazungumzo. Sikuradhi kukataa, kwa sababu mimi ni kiongozi wa chama, na mimi kama kiongozi wa chama sio lazima kila nachozungumza na kila mtu nikatafute kibali cha taifa zima, kwa sababu otherwise mimi sio kiongozi. Mimi ni kiongozi. Sasa nikishakuwa kiongozi mkuu, kuna vitu vingine naweza nikavifanya kwa busara yangu. Lakini pamoja na yote, nilitoka gerezani nikamtafuta katibu mkuu wa chama. Okay. Kwanza nikumbushe jambo moja. Wale wazee waliponiletea ujumbe waliniambia rais anasema yale malalamiko ambayo Chadema mnayo basi ukampelekee Ikulu kesho. Nikawaambia wale wazee, nikamwambia mimi siwezi kupeleka malalamiko Ikulu kwa sababu nimekaa gerezani miezi 8. Na kwa kipindi chote cha miezi 8 ambayo nimekaa gerezani, chama kilikuwepo na viongozi wengine wanakiendesha. Siwezi nikakurupuka gerezani nikaenda kwa rais nikaanza kumweleza rais mambo ya chama wakati nilikuwa gerezani kwa miezi 8. Na ukiwa gerezani taarifa zote za nje, nyaraka, vikao vinavyoendelea, hupati hizo taarifa. Kwa hiyo nikasema lakini as a gesture of goodwill nitakwenda kuonana na rais. Kwa hiyo nilivyotoka nikaenda nyumbani, nikaongea na katibu mkuu wangu, katibu mkuu Mheshimiwa Mnyika, nikamwambia nimetoka gerezani na nimeombwa nikaonane na rais leo jioni. Akaniambia mwenyekiti, sawa, hiyo ni sahihi, basi utaenda, utakaporudi utatueleza nimezungumza nini. Kwa hiyo nikaenda kukutana na rais. Rais akaniambia yale mambo kwa nalalamikia, nikamwambia Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunalalamikia mambo mengi. Haya ni lazima nikakae na chama changu tuzungumze, tukubaliane, alafu tukuletee.